It will never happen because
Okay, mambo vipi? Kama kawaida, hii ni Machampali Media. Si unajua hili ndio jungu kuu la habari za burudani, yaani kila time zitakapochipuka wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata, na haungojei tu zichipuke, yaani sisi ndio tunazipika tunazipakua kwenu. Leo tumebarikiwa na bonge la msanii, yaani kama ni sauti, mashallah, huyu mdada amebarikiwa na uzuri, hata tuseme tuko naye the one and only, the baddest one, baddest nini?
just baddest.
Ile nyingine ya V.
Before
Yaani anajisifia kwa sauti mpaka anajiita the baddest.
No. Si mimi nilijisifia. I got that from my fans.
Walikuita the baddest?
Baddest, no, baddest vocalist, but kwa sasa touching you.
Nataka
Kwa sasa it's baddest because I feel like baddest inaashiria vitu vingi sana tofauti. It can be baddest vocalist, it can be baddest in the game, it can be baddest chick, baddest everything.
So The one and only Jovial. Uendeleaje?
Niko poa?
Tulikuwa tumekuzoea ukija Mombasa ama ukiwa Mombasa tunakupata mtaani mtaani. Siku hizi hatukupati mtaani. Maisha yamebadilika.
Hapana.
Ni mziki walipa.
Guy. Anyway, mtaani niko, inategemea nafanya nini mtaani. Alafu pia, most of my families wako mtaani. So I definitely have to visit them. Lazima niwatembelee, niwaone na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtaani ndo kumenilea, siwezi sema ati sitatokea tena mtaani. Kuna watu wanaokutana na mimi mtaani.
Oh.
Yeah.
Sasa okay, but so far I think mziki wako umepiga hatua, right?
Amen.
Ama unaona mziki wako kama umefikia wapi?
Umefika pahali pazuri kwanza. I think breakthrough bado inaendelea, haijai stop. It's only if you're not paying attention, but inafanya vizuri, naweza sema hivyo. Alafu pia I'm not so much into music yangu imefika wapi ama nini nini, because when you focus on that you tend to lose focus on creating content. So kitu muhimu ni people are liking my music, that's the most important part.
Mziki umeanza kukulipa?
Kitambo sana.
So sasa hii unategemea mziki full time?
Yeah.
Oh, nice. Okay, na ni juzi tu hapa ndio ulikuwa Tanzania. Trip yako Tanzania actually ulikuwa umeenda kufanya tu ile kazi na Darasa peke yake ama kuna kazi zingine ulikuwa umeenda kufanya?
I'm actually working on my EP, extended playlist, si ndio?
Yes.
Yeah.
Ndio hiyo.
So yeah, kwa sababu kuna wengine ukiambia EP hawaelewi. So it's extended playlist. And nilikuwa rasmi nimeenda kwa ajili ya kufanya video ya Usiku Moja na Darasa because ilikuwa isharekodiwa Kenya. We recorded, mi nilirecord Kenya, yeye akarecord zake Tanzania.
Oh.
So and I also needed to like kufanya kazi zingine pia na wasanii wengine from Tanzania ambao nitawashirikisha katika EP. Yeah, that was the main agenda.
So actually umeshirikisha wasanii kadhaa kutoka Tanzania katika EP yako.
Ndio.
Nani na nani?
I'm not gonna mention that.
Hata usijali.
Hapana, hapana.
Oh.
Ukiwa msiri unafanikiwa.
Katika okay sawa, as in tuseme tu katika hizi record label tatu ambazo zinajulikana sana Tanzania ambao ni Kings Music, Wasafi na Konde Gang. Kuna yoyote katika ambao umefanya kazi nao hapo?
Sitaiongelea kwa sasa, ila maybe atakuwa yuko kwa EP ama hayuko kwa EP. Ila kuna msanii mmoja katika WCB.
Katika hizo WCB.
Yeah.
Oh, nice. Okay, tukirudi tu nyuma hapa kidogo. Maybe late last year ama early this year, kuna wakati video zako katika YouTube zilikuwa zina views zinapanda zikishuka.
You are such a bad friend.
No, as in, mimi ni huwa na pay attention.
Okay.
Huwa na pay attention sana. Nini kilikuwa kinafanyika?
Kwanza naweza sema I wouldn't want to talk about it like that deep kwa sababu sio sawa. Unajua binadamu human is to error, sio? Yes.
Yes.
So naweza sema labda kuna mtu kwa anafanya naye kazi alikuwa kuna vitu kama hivyo, and I didn't understand at first kwa sababu alafu nilikuwa nalia sana. Wewe ni baya sana.
Ngoja, kwa nini unaniita mbaya katika hili swali?
You know we are very close. You know? Okay, kweli siri kufa nayo pekee. Siri si ya watu wawili. Anyway, at first sikuwa naelewa.
Yes.
Sikuwa naelewa mbona views zinapanda zikishuka, zinapanda zikishuka. Unakuta Watu wanapenda njia za mkato sana.
Yes.
Naweza sema hivyo, unakuta mtu ana, personally I always believe that unajua ukinunua views ama ukifanya njia za mkato, like usipopata njia, the whole process of the journey and all that, you're not even lying to your fans, you're lying to yourself.
Yes.
You understand?
Yes.
That's me.
Yeah.
Mi napendaga growth ambayo inakuja gradually.
Yeah.
That's me.
Yeah. Yeah.
So naweza sema yani kulikuwa kuna vitu vilikuwa vinafanyika kinyume changu ambayo nilikuwa sijui. Sasa like I used to complain a lot, like what's really happening? Mbona hivi vinafanyika hivi? Nilikuwa nalia sana sana. Nikafunga siku 7. Nikafunga siku 7 and I got to, nikaja nikajua tatizo ni nini and all that, na nikaidismiss. So right now I'm okay. Kama unavyoona hakuna view inashuka, inaenda kulingana na
Kwa hivyo kuna watu walikuwa wananunua views on your behalf.
yeah, naweza sema kuna watu walikuwa wanafanya ni kazi kwa njia ya shortcut.
Oh, as in yani wakuonyeshe kuwa wana perform lakini in real sense eti wanafanya kazi za kazi.
Yeah, they were not performing.
Okay, sawa sawa. Na yani relationship yako ya kikazi na Otile Brown ni ile ya on and off, on and off. Ni kama wale watu ambao wamedate miaka 17. Wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, wanaachana. As in, nataka unielezee ni kitu gani ambacho huwa kinafanya wewe na Otile mnakosana na kitu gani ambacho huwa kinakufanya wewe na Otile mnarudiana, as in kuendelea kufanya kazi pamoja. As in, ni kitu gani ambacho huwa kinawa hold pamoja na kitu gani ambacho huwa kinawafanya mnakosana?
Kwanza kitu moja nafaa kuelewa, si ni binadamu, kuna kukosana, hakuna mtu hajaikosana bana.
Yes.
Let's just face that.
Yeah.
But naweza sema kitu kimoja kenye watu wanafaa kujua, kutambua, if you thought that me and Otile tumejuana recently, then you're so wrong. Tumejuana kitambo, kitambo sana, kitambo sana. So we've been on and off, on and off.
Kama miaka mingapi hivi?
Hey, kitambo sana, nasema tangu 2015, I think. 2015 hapo ya 2015, 2016. Tumejuana kitambo sana. So we've been buddies, we've been like friends and all that. Sasa kuna muda mwingine tunagongana kweli, yani unakuta yani kabisa. So za kukutana studio hivi ananiambia, ah, napita mimi ananiambia check you dem. And we reconcile nini? Kuteta ni kawaida, but kitu kimoja tunafaa kujua, hatutawahi kukosana, yani kosana tuwe maadui. It will never happen because namjua kama anavyonijua. And we always have this chemistry katika mziki. I know his type of music, ananijua, and he's one of the artists that really believes in my craft. Like anajua kazi yangu, anajua nina uwezo gani. You understand? He really appreciates that. Na ndio maana tuko karibu sana. Mimi napenda kuhang out na watu ambao wananitambua na wanani appreciate as an artist and a person.
Kwamba ile ngoma na Mejja mwanzo kabisa ulikuwa umefanya na Otile Brown. Nini kilifanyika? Kwanza ni kweli na
Kesho tena.
ni kweli as in mlikuwa umerekodi na Otile, na kama ulikuwa umerekodi na Otile, kile kitu gani ambacho kilifanya paka ukarudi haukutoa ile version na Otile ukafanya na Mejja?
Si ukweli, hatujai record na Otile.
Oh.
Yeah, we just recorded with Mejja.
Yes.
Mejja came through for Pakua and it was a success na ilikuwa poa sana. Oh, ski bila alikill mse. Mejja is bad.
Aliua.
Hakuna kitu kaa hiyo, hizo nitetesi.
Nakumbuka tulimsaidia paka kupata mboko na vikoi.
You see, I am blocking you.
Una roho. Okay, juzi kama sijakosea siku mbili tu Diamond aliachia ngoma inaitwa I think Nitaanzaje, but kumetokea fununu kwamba amesample ama amecopy paste ngoma yako wewe na Otile Brown. Yeah.
Well, I don't think I'm in a better position to answer that kwa sababu kwanza the song is in Otile Brown's YouTube channel.
Lakini ulishirikishwa as in,
Ndio nilishirikishwa ila poa tu bana.
unasikiaje vile venye?
I've been getting a lot of tags. Watu wananitag, wanasema, "Oh, vipi? Sijui nini umeiba beat ya nani, umeiba melodies nini." Okay, melodies zinafanana, tuseme ukweli tu.
Kwa hivyo ni kweli Diamond amewa copy paste.
Hadi sijui, sijasema amecopy paste, ila melodies kudadeki zinafanana. Yani kabisa, because I can easily sing onto it. Unajua kitu kimoja niliona watu wanafananisha kati ya nyimbo ya For You ya Marioo na Number One na ile ya Rayvanny. Kweli ni the same, zinakuwaga ni Spanish beats, you understand? Ila zina tofauti. If you listen to them zina tofauti kidogo.
Au maybe kuna pia nyinyi mlikuwa mmecopy paste kichochoro fulani alafu hicho hicho kichochoro ndio Diamond pia akapitia huko.
Hapana, hapana, wacha nikwambie. The only thing that katika ngoma yetu na hizo zingine ni type of beats hizo za Za Spanish, you understand? But katika melodies really different, tofauti kabisa kabisa.
Yeah.
Ni vile tu tunasikia beats kama hizo za Spanish zina soundigi almost the same, ni kama rhythm, umeelewa eh?
Yeah.
But kila mtu anapiga melody zake tofauti. Because frankly speaking, kama tungekuwa tumeingia katika nini version zao ama kitu kama hiyo, ingekuwa ishasikikana tayari, you understand? But Such Kind of Love was it is and still is a success na ina utofauti kabisa. Ni beat tu ndo zina sound kwa sababu ni the same beat hizo Spanish, you understand? Yeah, ila ikija katika ngoma ya Diamond, I don't think I'm in a better position to speak about that. It's creativity, I'd say that. And yeah, that's it.
Okay, katika EP yako umetaja kwamba kuna wasanii wa Tanzania. Je, wa Kenya wako?
Yeah, Wakenya wako. Wakenya wako Uganda. Yes, Tanzania.
Nani na nani?
I'm not gonna mention that, you know me.
Sisi basi utamke tu hata kwa bahati mbaya, kwani mtu hawezi taja msanii mwenzake kwa bahati mbaya?
Asiwezi tamka. Siwezi tamka. Ngoja nikwambie kitu. Subiri, subiri. Kwanza kitu kinafaa kuelewa, EP haijatoka bado. Ni kitu cha kwanza. And then huwezi kuongelea tunaanza kujipiga kifua au nani.
Si kujipigia.
No, listen, no, listen.
Sisi ni mashabiki zako, tunataka at least yani utupandishe juu, tunajua Jovial anakuja na kitu.
That yes, nyinyi ni mashabiki zangu. No, let me ask you, don't you love surprises?
Mimi sipendi surprise. Mtu akini surprise, mimi shabiki wako namba 2, si namba 1.
Eh, shauri yako. Mashabiki zangu wanapenda surprise. Wewe upendi. Mashabiki zangu wanapenda surprises. Mashabiki zangu wanapenda surprises. There's nothing beautiful like EP imetoka pap and ooh, hapa watakuwa hapo, watakuwa hapo. That's the whole process kwa sababu ni kazi inatayarishwa alafu je iandaliwe. You understand?
Yeah.
Yeah.
Swali la mwisho tu tukimalizia, kumekuwa na hii system ya kwamba viongozi wa Kenya ama wanasiasa wamekuwa mara nyingine wakionyesha kwamba wakisupport sana wasanii wa nje. Kwa mfano Joho ameonekana akiwa close sana na Alikiba na Ommy Dimpoz, na juzi juzi tu hapa siku mbili siku tatu za nyuma Governor Alfred Mutua alimleta Rayvanny katika birthday yake. Maoni yako ni gani kuhusu hii swala?
Shauri zao. Wait, sorry, but yo, huwezi lazimisha watu support, unajua eh?
Sawa, okay. But kuna ile
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja kenye what people don't know. Nilipanda Tanzania. I just wish Kenyans could really support us.
kwa nini unasema hivyo?
Sitaliongelea hivi kwa sasa. Sitaliongelea, nitagusia tu kidogo, but sitaliongelea very deep. But you know what? Kuna muda mwingine unaweza kuwa katika nchi na ujui labda utakuwa na madini, una vitu vya maana katika nchi yako, but you just don't know. But nchi zingine zinajua like hawa watakuwa na dhahabu au watakuwa na vitu vya, you understand, vitu vya maana. You just don't know. You just need to do some research. Pale Tanzania, people from there really appreciate Kenyan music. They really look up to Kenyan music. I will tell you that for free. If you're watching here, pay attention to this. They really look up to Kenyan music because they feel like Kenyan music is very different. Unajua bongo si ilianza Mombasa?
Yeah.
Bongo music, right? We didn't pay attention to that. They grabbed it, they owned it. Unaona? Kwa hiyo yani tuna mziki mzuri sana Kenya. Sana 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 sana. Mimi sijui sababu zao zitakuwa nini, sijui. That's not in my place to talk about that kwa sababu kila mtu na sababu zake na huwezi force mtu umwambie. Kuna Wakenya pia wanakuambia, "Do you listen to Kenya?" Hawajui hata mwanamuziki wa Kenya. Anakwambia, "No, I listen to R&B." Hawezi mlazimisha, you understand?
Yeah.
But I feel like serikali to support, it's very important kwa sababu hata Tanzania rais wako anampigia simu akiwa katika jukwaa. Tatizo letu ni yani najiuliza na nachoka saa zingine, umeelewa? But you know what, we're keeping to like tuna soldier on still. That's the whole thing.
Okay, hatujawahi kukusikia wala hatujawahi kupata fununu eti sijui unamdate nani wala nani. Azini, mbona huwa unatufichia white sana? Ni nani huyu ambaye ni sawa, as in, ni show, ndio maana inaitwa showbiz, as in si muziki peke yake.
Hasa nyinyi mnataka kusikia mziki au mnataka kusikia I don't do showbiz. I don't do showbiz. I do music.
But you are part okay. Una date nani?
Yes, I'm dating. A very, oh, such a nice man.
Describe.
So loving. He's so quiet. He's calm. I'm the crazy one here. And he really loves me. Okay, he loves my character kwa sababu unajua unaweza kuwa una date dem mwendawazimu ila ni mzuri tu yani she's, oh, unaelewa yani unakaga unasema natoa wapi nguvu za kumwacha, you understand?
Yeah.
So he's a very calm guy. He's very respectful. He's in the game.
Kwenye industry.
He's not an artist though. Yeah. But anajua mambo za no.
Producer, manager,
Not a producer. Not a producer, not a Nah.
radio presenter.
Yuko tu katika industry, maybe atakuwa promoter, atakuwa nini, atakuwa nini.
Tupatie hint basi usitae.
Nah. Ila hint ni he's from Tanzania. That's all I can say.
From Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ashawahi kuwa katika kazi yako yote?
Yeah.
Kama nani? Vixen, producer, director.
Hey! Shout out to you, baby. That's it.
Jovial anatukazia, hataki tupate exclusive. Lakini oe, sitawaangusha. Nipatieni muda tu kidogo, nitawapatia exclusive.
Utashangaa. Utastuka.
Nitawapatia exclusive.
Hakuna msanii msiri kama mimi.
Lazima tujue. Mmedate kwa muda gani hivi?
We have like a year now.
Yote tisa nimekuuliza kwa sababu pia kuna vile najua na watu wako wa karibu kidogo. Inasemekana kwamba huu mwaka huenda ukafunga pingu za maisha. Kuna harusi inanukia.
Oh, who told you that?
Usijali, nimesema tu watu wako wa karibu kidogo kidogo wameanza kuongeleongelea.
Wait, watu wangu wa karibu wanasema ni like I might be getting married.
Familia actually. Yeah.
Oh my God. Amen. Oh God, you're so wonderful.
Ni kweli?
Unajua yote tisa, creating a family is everything. Tumelelewa katika maadili ya mwanamke kuolewa ni heshima, as much as you're working and all that, but hivyo ni vitu va nini katika jamii, it's very important. You need to have a family and all that. So inaweza kuwa, you never know. Kama nyinyi mmenitabiria hivyo, mimi nani nikatae jamani? Na naomba hivyo pia.
Asante sana kwa muda wako, na kabla tu sign out, naomba uniambie tu ni kitu gani ambacho huwa unatamani sana uulize watu hawajawahi kuuliza.
Thank you. Kwanza sipendi kuchunguzwa. Wait. God, I'm so crazy. Anyway, wacha niulize. How do I get my collaborations? Because I feel like watu wengi wanakuwaga too judgmental. Wanakuta ukifanya na msanii wa kiume, oh, they've already had a thing. Kama juzi juzi walikuwa wanasema, itakuwa kwa labda yuko na Darassa. It's not right kwa sababu namjua mke wa Darassa, namjua girlfriend wa Darassa, mama watoto wake, namjua, tunaheshimiana sana and we are family. Sio lazima, unajua mimi nafikiriaga watu wazembe wasiopenda kufanya kazi ndio wanafikiriaga kila kitu kinakuja rahisi rahisi. You understand? So I just wish people would just ask me, how do you do it? Yeah, rather than jumping into conclusions.
Safi sana. Kwa habari nyingine ama exclusive zingine na interview zingine moto moto sana, usikose kusubscribe kwa channel hii ya Machampali Media, na si unajua kila time zitakapokuwa zinachipuka wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Lakini hatuwezi toka kabla Jovial hajatupatia exclusive, yaani atupatie tu acapella, na tunaomba Mungu.
No, I'm not. I'm so high.
Ngoja ngoja, tulia, shida yako unasumbua. Tunaomba tu utupatie tu, yani tupatie tu, yani hata yani kama line 3 4 za ngoma ambayo huja release. Yes, kindly.
No way. No way.
Tafadhali.
Nite nite hata kiutani, chagua mwenyewe utaniita nani? Maneno yanatoka kinywani na sauti ni ya kudeka, unanikosha roho.
Hey, Yesu wa Maria. Oi, bye bye.